Inapita hivyo ikienda?
Haipiti.
Haipiti? Sasa inafaa niende hivi na nirudi hivi.
Mpaka uende hivi.
Oh. Sawa. Mimi nauliza huyu jamaa nje. Sasa hii unateremka nayo ukienda?
Ile huku chini.
Oh, sasa kuna njia nyingine pale?
Inaenda tu hivi.
Oh, sawa. Kila mtu afungue life yake apige mboka guys. Mimi siko mboka. Nimeuliza huyu, salimia, salimia watu.
Hmm?
Salimia watu.
Oh.
Sema tu hi.
Hi.
Kiki ichwanya. Ingibiro wacho na wach mboka ka weri koda. Anaonge mboka. Wengine ana inye maber dhi kamo amadho soda ka chung kanyo to kendo achako mana mwendo. Inti wacho na wach mboka. Weri koda. In osiepna machon but ok adwar wacho kodi achiel ariyo adek. Nena anena kinena ni.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
King ng'eni wola TikTok kae. Na Cindy ali hijack nino live yako aje saa zile?
Si ako na account yangu.
Ile inaitwaje? Sijui King Master, inaitwa Masters Family.
The Master Family. Eh, tumeshare na yeye hii account.
Ile ni account yako.
Tumeshare na hii account. Sasa ako na hii account kwa simu yake.
Na sasa nyako naonekana huyu dem ako wapi?
Sine watu wa comment section mseme ako wapi tafadhali.
Drama uni peke ga. Uloya drama.
No, ano ing'eni jogi paro kana antiere mboka. Ano kantiere mboka. Ano weya, dongo weya yo bangiso no weya yo. Kose.
Si ndio saa zile tumepanda. Kile si ndio uno gine ni?
Hey.
Okwama. Okwama nango siepa. Seche kande ile time.
Yeah, no weya ga yo.
To dong no tapenji. Kwani oseyudo ki mar gari en ama gari no pok onegi chakre ile time?
Gari osenegi to an morita ga koro dak gitum gari gimoro. Kopo ginyal ketho gari.
So wewe ndio bado uko na kia gari, sasa uko wapi?
Mimi bado niko na mimi niko kwa njia bado.
King yawa kanyo ok en njia yawa. King, hapo sio njia.
Ena ngo. Ndonga ni mtoka.
Kama thum were no njia gani?
Antiere mtoka mantie to thum kuywage. Antiere mtoka dhazo kadwa gini.
Hapana, mano ok thum mar mtoka King pare.
En thum marang'o?
Ah ah, mano thum mibeta beta somewhere. Ichill, ichal mana ng'ama ni bingo. Bingo Kisumu. King uko bingo Kisumu iywedho na mos, si ndio?
Ah.
King doge chien.
But by the way, antiere mtoka.
Ah ah, onge mtoka ma ywak ka gino ywak no King iriambo. King mano ok gari. Kata mana yamo mar kutho mar gari cha dak awinje yawa.
Ati in kanye? Yaani undu wange kaka mantie koma.
King ya mwatinde, yani ya mwatinde ni king of dramas e TikTok ni.
Na kiki kacha to tumo na marach osiepa yawa. Iwe yawa ikoriyo kamano.
Lakini King tinde ok in king mang'eyo. Awuoro kaka hera change ji. Which is good.
Nyis ga jogi ni here moduoka chien. Nyis jogi ni here moduoka chien.
Hey, ayie, tinde to ayie yawa. Eh?
Nyis ga jogi ni here moduoka ga chien. Nene ok amuonyre ga.
Mano ok en in. Eh? Wuaye kwa wewe kabisa. To kata kapo ni apenji ni aba, hata kama ni mboka. Dong mboka ni winyowa sana.
No, hii si mboka.
Hata kama ni mboka. Hii mboka si mnatumiza sana. Si mturumie pia tubaki nayo ya maziwa ya watoi.
Unajua Kiki? Kiki, let me tell you. Mi haikuwagi mboka.
Hii hata ijakuwa mboka. This thing imefanyika real thing, real deal. Hata kama driver ako hapo, hadi simu zangu zimetupwa nje, akakanyaga mafuta akaenda. No mboka, hakuna mboka.
Akatupa simu yako.
Na si alitupa simu, si niliwaambia alitupa simu zangu mbili zote. Kama sikuwaambia. Mimi sina maneno, nitakaa tu hapa penye niko, then ikifika hiyo wakati.
Kwa hivyo but ulipata hizo simu ulipata?
Yeah, hizo simu nilipa. Dong simbe na wao vitu ba igine ya duma.
Oduma kanyi kule iluongo nang'o Wangwe koso Rangwe?
Uko kwao.
Oh, Rangwe ni kwao. Aya, sasa si ulisema mlienda na gari mbili, sasa gari nyingine iko wapi?
Ati?
Si ulisema mlisafiri na gari mbili ama ilikuwa tu ni hiyo area?
Ah, tulisafiri na hiyo gari mpya.
Na sasa kama gari ishabarikiwa, mbona imeanza na nuksi hivyo na kupigana pigana kwa barabara? Ingine gari huwa haitaki nuksi. Mwanzo gari mpya huwa ni pepo, haitakagi nuksi.
Imagine. Imagine hata huyo driver alikuwa anamwambia achani tuna story, tukifika place tutafanya hizo stuff zenye anataka. But hakusikia. Watu wenye wanasema nifungue kamera, nikifungua kamera mnataka kuona nini? Amunionai kila siku, mwende kwa recordings mlishaniona. Ama mwende muone video zangu hapo sasa hivi.
Wanataka kujua kama kweli mko na Cindy. Ngeni koro unajua hii drama yako na Cindy nani King?
Ati tuko na nani?
Kama mko na Cindy Baibe.
No, mimi siko na, mimi niko kwa njia. Nikifungua kamera hapa mtapigwa na butua. Mimi niko tu kwa njia.
Toke yao na wa kamera. No nikitibacho ni wacho ni uko kwa njia, nimesema uko kwa matatu.
Ati yao ni kamera.
Usipa yawa na kamera.
Abro yao kamera.
King ya una kamera.
Abiro yao no problem. Huyu Amina alinidanganyanga. Amina hebu kuja hapa.
King yo ya ba.
Kidogo nita open tu. Kiki abro yao kamera. Nitata matin. Amin.
Kidogo Nairobi ni imanya. But I'll be at home, you know, weekend nitakuwa home.
Ya abro adhi manyo. Sa adhi manyo. Tapenji. Osiepi cha dhi nade?
Ain't she's fine.
Mos naye maber kabisa. Ne en gosiepa kabisa. Ya mos naye kabisa.
Koro tinde gine. Tinde koro igine tinde ilale mboka koni ma eh.
Tinde? To gima ng'isi an dong' en koro nase amua ni koro adwa kendo. Ineno?
Lakini nyako Cheta is a good lady.
Kasi
Eman koro nitiere a kind of life you guys has to choose.
eh?
Onge gima biro ga easily. Kik udwa kete easily ni through TikTok. Onge gima biro mayot. Kik udwa kete mayot e TikTok kar kani. E gimomiyo ineno ka dak unu thagou.
Mayot nade? Wada kete mayot gani Kiki? What do you mean by that?
To ok nikech ukete mboka all the time. Mboka, mboka. Donj ka igo mboka, mboka.
Not mboka, not no.
Onge gima bet.
Nimekuambia hakuna mboka cause hebu nisikize Kiki, hebu nisikize kwanza.
Gima biro mayot dok mayot. Mano takoni for free.
Nimekuambia hakuna mboka. Ulikuja kwa live gani nikasema? Nilikuwa nasema nataka manguo za kuvaa.
Ukasema tumewachwa na Sinio hapo.
Si hivyo ndio nili end live. Ama ni venye nilipata hizo manguo za kunini kwenda kulipa hizo manguo. Si nili end tu life hivyo nikaendelea mbele na safari yangu. Mimi sikuwagi mboka. Na kama ni mboka namwambia ni mboka. Unapikwa?
But most of the time wan mboka donge.
Hakuna mboka.
Koro paro ni apenji ni King unless another ada ng'isi kaka osiepa iwinja ning'e ang'e chon e TikTok ka serious. Iparo ni ma dak midhi dak godo dak ma all dramas ate if is about money TikTok. Miparo ni it will work good unless en gima utimo drama too and it will end.
No, nani Kiki, I give this person to change. I give this person time to change. No. It's a high time to change. And ing'e gik moko ma ing'e nitie gik moko ma onge ya by the way.
Ketna aluoch malo, aluoch ni piny kanyo.
But there's a circumstance.
Idhna aluoch malo kanyo.
Ngoja Kiki, nitie circumstance mo maonge gima inyalo timo adiera maber. To pa an ing'e dong ing'eya maber. An ing'e ni ok anyal gora kod ng'ama miyo.
Kod nyako.
Ineno? But gik motimogi is not good, but it's okay. Me, I just give her time. Afikirie ni nini anataka. Unaona?
Mnajua mtachokesha watu.
Ndio kila saa kuambia iware kama. Na most of the
Hii TikTok, King, hii TikTok kuna time ya kila mtu.
time nena kan machako iwara kose.
TikTok ni wake na iko na time ya kila kitu.
Ngoja. Wewe unajua unaniambia si tunapigaga mboka na mimi nakwambia reality kenye ilikuwa imefanyika. Nini?
King, nani King huyo ni nani anaongea nyuma yako kama sio Cindy?
Ah, wewe niko kwa hoteli ni nini unaniambia? Unataka kunifanyia investigation ya nini hapa? Unaniambia mboka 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 ya nini? Fungueni live yenu mpige hiyo mboka basi. Mpe fucking.
Kuma entiere no ema Adwa naling' aling'a.
Lakini
Amuoni kama natembea. Ati mboka. Mimi sasa natembea kwa kichaka alafu wewe unaniambia ati tunapiga mboka. Nimewaambia hata sijui njia ni wapi. Mimi hata sijui niko wapi. Na hamtaki kusikia. Nikome. Nimesema sasa yenyewe nitafika ndio nitafika. Hiyo place nitafika, nikipata place hata kama ni place nitalala, na tena nitalala kesho tena nitaanza mwendo. Hadi siku yenye nitafika nyumbani. Na mwache kunipigia kelele. Mimi nilishataka nguo nikapata, so next ni destination ya home. Hadi hapo ni nyumbani. Hapa hata si kwetu. Hata sijui njia inaenda wapi guys. Hii inaingia kwa boma ya mtu. Hii sijui inaingia wapi. Eh. Eh. Kai. Itabidi nirudi nyuma. Nimewambia mimi siko mboka guys. Mimi siko mboka. Mambo. Hii njia inaenda wapi?
Hiyo ndio.
Inapita hivyo ikienda.
Hapana. Haipiti.
Haipiti?
Eh,
Sasa inafaa niende hivi na nirudi hivi.
mpaka uende hivi.
Oh. Sawa. Mimi nauliza huyu jamaa nje. Sasa hii unateremka nayo ukienda.
Ndio huko chini.
Oh, sasa kuna njia nyingine pale.
Eh, inaenda tu hivi.
Oh, sawa. Kila mtu afungue life yake apige mboka guys. Mimi siko mboka. Nimeuliza huyu, salimia watu.
Hmm?
Salimia watu.
Oh.
Sema tu hai.
Hi.
Kiki ichwanya. Ingibiri wacho na wach mboka ka weri koda. Anaonge mboka. Wengine inye maben dhi kamo amadho soda ka chung kanyo to inapita hivyo ikienda.
Hapana. Haipiti.
Haipiti?
Eh,
Sasa inafaa niende hivi na nirudi hivi.
mpaka uende hivi.
Oh. Sawa. Mimi nauliza huyu jamaa nje. Sasa hii unateremka nayo ukienda.
Ndio huko chini.
Oh, sasa kuna njia ingine pale.
Eh, inaenda tu hivi.
Oh, sawa. Kila mtu afungue life yake apige mboka guys. Mimi siko mboka. Nimeuliza huyu, salimia, salimia watu.
Hmm?
Salimia watu.
Oh.
Sema tu hai.
Hi.
Kiki ichwanya. In gibiro wacho na wach mboka ka weri koda. An aonge mboka. Dong ing'e an ing'e maber dhi kamo amadh soda kachung' kanyo to kendo achako mana mwendo. In tiwacho na wach mboka. Weri koda. In osiepna machon but ok adwar wacho kodi achiel ariyo adek. Nena anena kinena ni. An aseran. Hera noserana. Mano omiyo aluori.
Sasa ukipita tu hapo hivyo, hiyo njia inaenda mpaka hivyo.
Inaenda mpaka chini.
Eh.
Sawa. An hera noserana guys. Hera noserana. Tinde adong' mana kawuotho kariwo kathembo. Adong' mana kawuotho kariwo kaka inena ni. Hera norana. Mano emomiyo ineno ka an wach mar mboka na aonge wach mar mboka. Wewe idhi malo lakini kaka mboka no tichwanya. In iparo ni an gi nyako. Ama iparo ni an kod jaoda no ka. In iparo ni an gi
Eh, ijaro keke. Kis koro atimo ang'o?
Dong' ni kwinya kwinya. Dong' ineno kama antie an aneyo. Macha lam. Ma en lam. E adhiga.
Mano koro iwuotho kure Rangwe?
An akia kama antie. An adhi gi yo kapenjo nu kae mwadhiye to wadhiye. Kayudo gari mbele to abo
To kis uchukue tu suke kaka gari basi tidhi Kisumu en wach mane? Nini mbaya?
To dong' asekawo gari kama gari moyieya to dong' gari pod amedo mana dhi.
Tupande tu gari uende.
Abiro nachopo osiepa. Abiro chopo.
Koro idho nus nus.
Eh, nitafika tu. Abiro chopo. Nitafika guys.
But bado uko mbali na Kisumu, si ndio?
Eh, bado niko mbali na Kisumu but nitafika. Penye nimefika nitalala tu. Then tena kesho nitaanza mwendo. Yeah. Haina noma. Hii ndio nasemanga Yesu alikuwa na disciples, walikuwa wanatembea, walikuwa wanamfuata fuata place yenye anaenda. Sasa ndio mimi sasa.
King, hebu niambie one reason hutaki kuchukua tu gari na ushuke Kisumu stage.
Ati unasema?
Niambie one reason hutaki kuchukua gari na ushuke Kisumu stage.
Kwa sister huku
Atiki to
Ati when did
no.
mute. Hey.
We Bright yawa.
Sister.
Hey, yawa. Umekuja kuongea huku juu. Aha, unasemaje Kiki?
Sasa nakuulizaje? Hebu niambie one reason ile inakufanya usichukue tu gari na ushuke Kisumu na pesa uko nayo King.
Ha. One reason siwezi shuka Kisumu, sina manguo zangu zote na viatu kila kitu. Niko na kiatu. Unaona hii kiatu ndio nitoka nayo. Unaona hii? Hii ndio niko nayo. Mazingine ziko kwa nini?
Sasa si hata ukishafika Kisumu kitambo Cindy atoke kama ni mtu alikuwa anaenda Kisumu, si alishafika, si utampata huko na upate nguo zako.
Oya wuoth na nyiri. Atuo muoth. Oya atuo.
Jalego gimbe jalego koro usichako digi donge.
Ati ang'o no? Ai, ang'o osechako dhi ito. Very koda. Onge gima osechako dhiga kanyo.
King, kama uko mbali chukua tu ninyo uende. Chukua tu matatu.
Guys, bibi yangu amelala ama anaendelea? Nilikuwa na watch na Sudo akisema amenimiss, is so worried. Aliniacha wamenikidnap.
Ha?
Mi hata
Alishaanza kusema hivyo.
si aliwaambia, uliza watu hapa chini. Alisema nimekidnapiwa
Yangu basi. Mimi nimechoka basi.
na ameanza kunimiss.
Jipe shughuli. Jipe shughuli.
Guys, nimesema uongo. Nilikuwa na watch na Sudo, na kuoga na Sudo hapo.
Na hiyo. Na hiyo mbaya yetu yote tumeleta mdomo.
Hiyo nini yote imeletwa na maneno ya kuchukua tu video ya nani ya inaitwa Pastor Ng'ang'a. Nilikataa tu, hiyo tu peke yake ndio ilikuwa imeleta noma.
Pastor Ng'ang'a alifanya nini?
Hakuna video alikuwa anataka tu na yeye. Unaona ile video yenye Pastor Ng'ang'a alikuwa na
Oh, ile ya kofi kofi ati wewe nenda huko nyuma.
sasa alikuwa anataka anipige kofi mimi. Na nikakataa. Hiyo ndio ilikuwa imeleta noma.
An maru ni koro otama wuoyo wada.
Guys, mimi niko tu sawa, niko tu sawa guys.
Hauko sawa, uko sana unatembea msituni huko.
Donga ado tata achop kama oli. Mabeda beda kanyo kura kida achak wuoth. Ado tata achop kama oli.
Ama ni zoezi? Ama una fare?
Ndizo.
Nikutumie fare.
Ah ah, no. No, no. No, no, fare niko nayo. Fare si mlishanitumia fare saa zile. Mimi sikuagi hivyo, sikuagi mlafi. Nilipata fare saa zile by the way.
So hiyo ni zoezi.
Na wacha tu nitembee kwa mtaa. Na unajua niko na matanga. Inafaa kesho nikuwe home. Hiyo niko sikuagi serious wala.
Nani amekufa?
Ha?
Nani amekufa?
Budangu mwenye budangu anafuata.
Ah, poleni.
Na sio ndo tulitokanga tukienda huko alafu then tunaenda huko home. Eh?
Mm.
Eh?
Kama unatembea kwa mtaa kwa raha zako, hii hatuna shida sisi. Lakini mama hajazima gari tangu za zile.
Ati kwa raha. Na si azime tu gari. Haizi zima kwa nini? Koth biro. Oh, bo onya chwe sani adier. Koth kochwe to wagoya yawa. Wacha tu.
Koro kanyo midwa hiyo. Oh, mama Kedalsi, kwaje mama?
Wewe.
Watu wamesema unajua mtaa.
Hatunajua mtaa. Nyinyi mnakuwa na
Unajua mtaa tukuache utembee. Ah, ah.
nyinyi mnakuwa na maneno. Tunajua mtaa. Mtaa ya wapi sasa?
Mm.
Hmm. Wacha nipandishe peki. Ah, Becky, what's up?
King sasa.
Fiti sana.
Hata sijui nikwambie nini. I don't even know what to tell you. Hi Kiki,
Hi mama.
you good?
I'm good and you?
I'm doing great.
Lovely.
King,
Yeah, what's up?
nikwambie nini sasa?
I don't know.
Uko mzima, you good?
Yeah, I'm good, I'm good lakini leo gari niliacha kwa mataa. Niliacha kwa stage. Ah, ah.
Na nimeona ume lose weight sana. What's happening?
Yeah, nime lose weight by the way. I'm just stressed up.
Why?
King anadinyana sana.
I'm just stressed up.
King, unajua hivyo hivyo tu polepole utajipata una fall into depression polepole.
Hii kudinyana excess pia, kudinyana excess najua sisi amekuwa na kudinyana sana.
Kiki, atajipata tu hivyo polepole depression inampeleka.
Mm.
Mm?
Aweza kakula na depression huyu.
You sure?
Angekuwa na stress we Beki, nani ajipendi? King sahi, wacha nikwambie, King sahi ako na watu wake, si ako na wenye wamempenda. Eh?
He
Even
He is a subject.
wasn't
Hizi story ya DCI tunaweza
He is a subject to
a leader, he was
nini?
it.
Steve.
Even at that time he was dead.
He still lives on.
No, I don't. No,
His spirit lives
No,
I don't.
on, just like Jomo Kenyatta.
No, I don't. No,
even at that time he was already dead.
but Kolo, in our culture, sisi watu watatu hapa hivi ni Wajaluo.
Yeah, we need to agree that his spirit still lives on.
Kuna ile duration you people can talk about the dead and maybe do these things. Mjua kama, but after some time it's not wise talking about the dead. Hizo story ya DCI ni za jibu, but I'm not gonna talk about your, yeah.
Okay, it's okay. You have a point. You have a point. Okay, Don, you have a point, huh? And I agree with you. You have a point, okay? But I just want to bring you up to speed. Okay, let's just get back to a few issues, especially like back then. We can agree that you were hiding. You came as a pseudo, right? You are hiding your identity. True or false?
No, I wasn't hiding my identity.
No, you are hiding your identity by then because You didn't want anyone to know you.
I've told people this for I've told people this.
Hakuwa na hide. Berry, hakuwa na hide.
Wait, ghost face, una tulia kwanza Berry, in this app, eh?
Hakuwa na hide.
Venye nilikuja, there are people went to me, walienda na mimi shule, unaelewa? Unaweza pata maybe niko na schoolmates hapa, maybe from primary, high school, college, utapata niko na relatives, eh? Now let me bring you up to speed what happened. Peter did not even unmask me, and I've explained that to you people many times.
Yes.
Before Peter kuni unmask, I was even talking to Peter on phone. Peter had my number. Berry, sahi tuko kwa dunia ya technology. Ukinicall Berry na sikujui na niko na Truecaller, Truecaller itanionyesha jina yako. Unaelewa? If I want to find hata Berry ni nani, nitaenda hata ni Google nitafute, italeta full names. Unaona? You can even try and maybe pretend like tulia.
No, you need to agree that Truecaller brings, according to how you are saved by someone else. Truecaller is not reliable.
Let me do no wait first. Let me just finish. Berry, let's have decorum.
Yeah, go ahead.
Let's have decorum kidogo.
Yes.
So it's easy to detect hata kama sijui Collo, si Collo pin number yake hapa for business, eh?
Okay, go ahead.
I can even say, hey, let me pretend sending M-Pesa, I can get Collo's full names, unaona? Alafu taweza hata ni Google maybe kwa social media nipate, hey, iko na hii jina. Unaona? So I was talking with this guy before all that happened.
Yes.
So that's why when I try and explain to you people, nobody did unmask me. That person already knew whom I was. It was very easy. Unaona? But sasa mjua nyinyi mnataka tu kusema, oh, sijui pseudo nini. I wasn't even coming as a pseudo. There are people who already knew the kind of person I was.
Okay, I think by then, because you know by then you are only communicating with Peter because he also had interest in the matter. Peter and the Truth Watchdog, okay?
Kidogo nini?
So that's how probably we can agree that Peter came to know you. Then for him to bring you to public is probably at point in time when you guys had some differences. Can you agree on that?
Yeah, that's right.
Yeah, so he opted to bring you to public because you had differences, meaning that we are still back on the fact that you are trying to hide your identity, masquerading as a DCI
That one I agree with you 100%. Yeah. Mm-mm. No. I think no, that is not right.
behind the camera.
Masquerade, like, okay, it's good you've said I was masquerading, but it didn't come from my mouth that I was a this. Because if I did say I'm a DCI, you know that's impersonation, eh? And you know that's illegal. I can be sued for that. So I always do things within the law.
Absolutely. Sure.
Yeah.
No, it's okay. I still think all in all, we just need to live real. We just need to be true. We just need to be, kama mimi Berry, nasemaga mimi I'm just Berry. This me. Venye Collo nasemaga, naitwa Collins Omondi, naishi hapa na mimi ni mwizi. As simple as that. Unaona? As opposed to mambo yenye inakuja, mambo mingi.
Kitu nitabaki Berry, kitu nitabaki anonymous na it's not easy to know me.
Yes.
I think maybe a few people, maybe kuna siku moja tu mtu akuja and expose the kind of person I am and stuff like that. I don't think if my lifestyle will be known now or anytime soon. Nitabaki kwa ule dere wa Uber, bibi yangu anachoma samaki sijui Bama and stuff like that.
Sisi ni venye, wacha nikuambie.
Hata uko la nijui.
Wacha nikuambie, Don the King, wacha nikuambie something. Let me tell you something. Ni vile tu hauja fanya aje, ni venye tu so far so good, haujatia kidole yako kwa mkubi ya mtu nyamoja yetu.
Yo la mtajua.
Exactly.
Na simetia kidole yangu, kwani wewe nimetia?
Tukiamua sasa we want to know you.
Kwani nimetia kidole yangu kwako mara ngapi?
Hatujawahi chambana bwana ne. If we decide we want to know you, bwana, just one phone call away. One phone call away. Unanipata kwa mlango ya wewe unacheza tu.
Sinipatie Collo Berry, Berry fanya hivi, Berry fanya hivi, Berry uko hapa.
Hata ukinibariki sana.
Collo sinipatie. Let me promise you in front of Berry, not me, you know I don't always care about viewers. Try and find out alafu nikupatie 50.
Utoe wapi kwanza utapea kitu
Nikupatie one week. Ah, haina shida, acha kusema utoe wapi. No, that's why nimekwambia mbele ya Berry, Berry, Berry.
Eh?
Nimekwambia Berry, nimempatia one week, eh?
Yes.
So if he does find out, eh, ndako na right akuja kusema huyu jamaa kumbe alikuwa ana make false promises na hana.
Okay, what exactly do you want me to find out? Walihama, niliambia walihama pale.
Eh?
So wewe
Lakini ala, wewe Collo tupeleke na hebu tupeleke wewe Collo.
anajua, he knows very well.
Kumbe you know we hebu tu we
Asinijaribu. Bwana Anton, bwana jalu manyaki an kolo an bana. Bwana, nikiwa Kayole Nyamavila.
Collo, learn to listen. On God, Berry kwanza, Berry tulia.
Don.
Berry tulia to just a minute, just a second.
Yes. Yes. Yeah, go ahead.
Collo, be that person who can learn to listen. Twende tu na mtaratara. Aya, nataka find out nilihama wapi. Unaelewa? Na umesema you can find out naishi wapi and maybe Collo, learn to listen.
Juzi nilikuja okay, personally I feel the I wanted to attack you nikapanda
Unajua bako Collo.
Kuargue na wewe, no, unajua hizi ndio vitu wangi na nudhi na wewe Collo, because arguing with you is always a problem. Just learn to listen. You let someone talk, then someone will give you space to talk.
We are not arguing, bana, we are not arguing.
Okay, go ahead. Go ahead, Don.
Tulia niongee unless you wanna say something. Yeah. So you find out, do that investigation, useme nilikuwa nimeishi wapi nini, alafu ukishapata, alafu kama ni kweli mimi nitakupatia thao finje. Hiyo nimepromise mbele Beri.
Sawa.
Okay, the Don, Collo, I just want to get something from you, Don.
Na nakupatia one week. Today, one week.
Huh? We're having a conversation.
Yeah.
Sawa sawa. So, the Don, something came up the other day, and I'd like to just get to know exactly what transpired. I won't mention the name of the lady in question, okay? Remember when you guys were having this issue regarding some 2,500 that you didn't send to Lady J? There was a lady who was being mentioned, right? And according to word from that lady to someone else, okay? She had supported you so much because you guys were dating. So this lady was like crying foul, huh? Because ulikuwa umemkula pesa mingi na sasa alikuwa amepeleka kilio kwa watu. The Don. Now, number one, were you dating this lady in question? Now, number two, roughly how much have you gotten from this particular lady since the time you began dating to date? Kindly tell us.
Sawa sawa. So I've listened to you, so I'm going to answer. Collo, don't interject. I've answered these questions many times, not once, not twice.
Go ahead.
This question has been like a music to my ear, but I've not been dating that lady and I've asked so many people. Hata kwa hiyo platform ulisikia nilisema apeleke any evidence there to show that we were dating. In this platform, even Collo has a platform, I have a platform. There are people who come and offer to support us in our platforms. She was among the people who has been supporting me in my platform. The same lady alleged to someone who is close to me that she has sent me up to over 100,000 shillings. So I give the, yeah.
Exactly, that was the one.
So nikapatia huyo msee job, nikamwambia, "Okay, do this, just even go spoil my name privately kwake, alafu akupatie receipt."
But Don, one second please. One second.
Collo, you know I listened to Berry. You will talk. Hey, yawa, ya Koloni. Kwa na decorum. Nikasema go to that lady akutumie receipt. Berry, watu nyoko majuu. Do you know it's very easy to get these receipts? Kwa sisi itabidi tumeenda tumedownload M-Pesa statements. World Remit ukikuwa na hiyo app inakupatia tu ziko hapo. Sendwave and everything. So even you, Berry, there's a lady who is your friend, you always go to that platform. You can even, I don't want to mention names, eh? And they are very good friends.
Yes.
You can even go ask that lady because she's our sister from the lake. You can even go ask that lady. Go enda kwa hiyo demu muuliza kutumia receipts ya pesa ametumia Don. You'll be surprised. Kwa platform yangu, not even privately, anakujanga kwa platform. It's not even, it's less than 20 Gs.
Naweza sema kitu?
And I don't go begging for money.
Don, umejua ubaya.
Okay, uliza Collo.
Beri, Beri.
Yeah.
Umejua sio kwa ubaya.
Yes.
Like, sikuwa nataka tuongelee story hapa because the person in question appears to be my friend. Don, umejua alituma, okay.
Yes.
Alituma statement showing amekuwa akitumia pesa. The issue before haikuwa amekutumia pesa ngapi. Ah ah. Ilikuwa ati ulikana hajawahi kukutumia pesa.
Yes.
It was not about ametuma. Ah. So alitoa statements kuonyeshana amekuwa akikutumia pesa.
Kuprove.
We are not talking about how much. Ah. But what was being proven was amekuwa akikutumia. Hivyo tu.
So Don, hii pesa zilikuwa ni za nini?
Can I answer you? Can I answer you?
Yes. Yes.
Ngoja kwanza. Can I answer you, Collo? There's no day I've never said that lady has never sent me any money.
Oh.
Kwa hii story imekonga kwa platform ya YTK, by the way. I've appeared kwa hiyo platform ya YTK like three times. Unaelewa? There's no day I ever say that that lady has never supported me. But she has always come to my life to offer support. Unaelewa? But now she alleged to someone that she has supported me sijui with over 100,000. She even alleged that sijui analipia watoto wangu school fees and stuff like that. I can never allow anyone to pay my kids school fees. I do that myself. So nikaambia hata Collo anasema ametumiwa statement. And me, I always tell people, I'm never afraid. If you get anything that inaonyesha sijui nimefanya so and so, don't even call me getting my permission to come and expose it. You just open a platform and show people this is the kind of things that Don normally does. Unaona? So and what I did, and that lady by that alikuwa beshte yangu. So what I did, because this story bado ilikuwa inaenda to a place whereby niliona inaweza niharibia jina. So what did I do? I just did cut off the links, nikamblock and nikasahau na hizo story.
Because hata hiyo story ya Lady J,
Don, I have another concern. Yes. I have another concern.
wacha tu nimalize, hata hiyo story ya Lady before you come to that, the reason I even made that decision ni venye sasa ilikuja hizo stories za Lady J and what Lady J was saying wasn't true.
Yeah. Yeah, go ahead.
Do you know, nilikuja nikaboeka because imagine I'm being accused of 2500 shillings. No, what did I do? Nikasema acha tu niachane hizi story, nikatumia Lady J hizo do, nikasema let me just even cut links with the lady.
Okay, so Don, can you say that between you and Lady J, what brought issues was all about finances that you are receiving from the so-called donors? Because based on the last live that you were part of, and I was part of that live as well, it was all about money, money, money that mlikuwa mnatumiwa, but you ended up defrauding her in, as in shortchanging her. Unatumiwa pesa, unafaa umgawanyie na umgawanyi, unatuma pesa hivyo hivyo. So as in you and Lady J, what was the common denominator? Was it all about finances that you are receiving from people, or what was the interest? Because you've been fighting for Lady J for a very long time. To an extent, you are being called, the flower girl of Lady J. So what was the common denominator between you and Lady J? And what went wrong?
No.
Where?
You done?
Yes.
Oh, no, the common denominator between me and Lady J was not money. Lady J was, I did take Lady J as a very good friend because of her reasoning skills. Eh? Napenda kuinteract na watu wenye wanajua kureason na watu wenye wameenda shule. That's me. But when this thing came to Riado, nikasema, I even asked people if there's anybody who has been sending me money to send to Lady J na sifikishi, just come with the proof and tell people I didn't send Don this money to give it to Lady J na kufikisha. So the issue was, hata hii story unasikia J Berry ilifanyika kitambo and Lady J knows what happened. The lady did send this amount, akasema chukua hii, tumia Lady J hii. So after 2-3 months, Lady J is coming up with the story, oh, sijui Don alituma 5,000 akanitumia 2,500. And I'm like, are you crazy? Why could you not have addressed this issue at that time? Unangoja 2 or 3 months, unaona? So apart from that, Berry, in fact, there's another transaction ilitumiwa yake. That was the first one. There's the second transaction ilitumiwa with the same same person, Berry. Yeah? We don't want to mention her name. With the same same person. I did send all the money to her. Unaelewa, hata paka niko na hizo receipts. So mi siwezi tumiwa do, hata ukolo nishaitumiwa do yake nikamtumia na bado akanichamba ati oh, sijui ni kama Don alitumiwa pesa mingi na ametutumia less.
Alisema alikutumia 5000 ukaitumia 2500.
Tulia, tulia,
Wewe ulikula pesa mingi wewe. Ulitumiwa 5000 ukaitumia 2500.
tulia. Nilitumiwa 5000.
Kwa hivyo alikata?
Fanya hivi, I want to challenge you. Ah, Berry, tulia, ina twende polepole. Mja mi I don't like making noise, eh.
Yes. Yeah, go ahead.
So mtu mwenye alikutumia 5000 Collo, mtu mwenye alinitumia 5000 yako nikutumie na nikakutumia 25, nikakutumia 2500, mwambie akupatie receipt, eh? Alafu I double it up nikutumia, ina shida. Akutumie tu receipt alinitumia hiyo pesa.
Sawa. Haya, one second, one second. Guys, jezi ziko, hii ni 1000, hii ni 1500, long yake ni 1500, okay? Full ni 3800. Red, black and white, different colors. Order manguo. Watu wanakufa wanapigwa risasi Ngong Road. Order manguo kabla risasi ikufikie. Sawa. Jezi ni 1000, red, black, white. Hii ni 1500, red, black, white. Trouser ni black na red. Sawa sawa. Unaweza amua red yote, white yote, black yote. Sawa, niko kwa hilo nyama vila namba iko kwa bio. Enda WhatsApp weka order nikuletee. Same day delivery. Namba iko kwa bio. Same day delivery. Ukituma pesa unaenda pale WhatsApp unasema nimelipia nini, size gani. Sawa. Same day delivery. Down, endelea.
Perfect. Don, there's a question hapa chini as you go on.
Ah, so Berry, mimi namalizia hivi, namaliza nikisema hivi.
There's a question hapa chini pia uanswer to as you go on.
No.
Kuna watu wanauliza, have you ever dated Lady J?
Bas, bas, bas,
And that will be my
No, that's a no.
hapo.
last question to you.
Hapo, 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 hapo.
That's that no, Berry, that's a stupid question to me. I don't need to answer. That's stupidity.
It is true.
So this is what I wanted to say. Ah, hapana, that's stupidity. I don't want to answer that.
No, people are alleging, they've been alleging, so, you know.
No. Hata Berry wewe, no. I'm beyond that. There are some questions hata nikiulizwa, but no, my reasoning, Berry, like there are some questions hata nikiulizwa, like how do I even respond? So going, Berry, you have a platform, eh? Collo has a platform, and this is what I always say.
Yeah.
Like even to me, I also told Malisafi the same, eh? If someone comes to your platform, and this is what we don't get as TikTokers, watu wenye tunafunguanga live, unaona? If someone comes to your platform accusing, akileta certain accusations, We ride so much kwa hizo accusations, tuna inaleta viewers, mtu anakuwa trolled, but at the end of the day hiyo story itaisha with no single evidence linking that particular person amefanya 1 2 3, unaelewa?
Yes. Mm-hmm. Yes.
So can we be those people, like allegation ikikuja kwa platform yako, hata before ufungue live kuisema, unaambia, "Okay, alifanya hivi na hivi, can we find evidence in some link to hii na hii?"
Yeah.
So by the time unafungua live, at least, Berry, you have sufficient reasons to call out someone.
Mm-hmm.
"Hey, mazee, Don alifanya hii, alifanya hii, ndio evidence." Sasa tukiniita na unaniita, at least uko na proof Don amefanya 1 2 3, unaona?
But yes. Mm-hmm. Don, though I think,
Yeah, and that is what we don't get. Yeah.
the driving factor, what made people tend to allege, that this might have been happening, is the way you kept fighting for Lady J, even when she was wrong. She could be wrong, but according to you, she was always right. So I guess maybe the way you've always been fighting for her, probably that's what made people think, ah, hapa ni kama kuna kitu. And it's human nature.
No, I have no regrets about that.
What
Lady Jacqueline became my very good friend and nilimpenda kabisa. Like if someone is your friend, you can always fight hard and go hard for your friends. But it got to some point whereby I regretted the kind of things I was doing. Unaona, nikasema haisuru.
Don, even when they are wrong, you just call them out, Don.
Very black, very black.
What do you think? Yes.
I was very black.
Yeah, unaona
I was the only person on TikTok that Don can testify here. I was against the fact that Don was supporting the so-called Lady Jacqueline on instances where Lady Jacqueline was absolutely wrong.
Mm-hmm.
For instance, when Lady Jacqueline was holding the social accountable for nonsensical issue, Don King was supporting Lady Jacqueline.
Exactly. Yes.
I condemned Don King and Don King attacked me. Okay, subsequently, okay, when Lady Jacqueline did not investigate matters wale wa vijana walidinywa, Don King came and told me, oh, see what will happen, see what will happen.
Mm-hmm. Yes.
I told Don King, I know Lady Jacqueline more than you do because of differences in our psychological understanding. Okay, so what is there is, he was doing nonsense, Don was supporting, and me, I don't sugarcoat.
Yes. Yeah.
Thank you.
And we can say that this is something that only people who are romantically involved can do.
Berry, unajua,
How do you support what is wrong? Unless there's a time factor.
no, Berry,
Yes.
Berry, educated individuals don't argue points based on assumptions.
Yes, Don. Yes, Don.
And this is what I will say. Though me, relationship yangu na Lady J right now, it's not how it used before, but still, the allegations that Collo alikuwa anakuja nazo, he could not be able to substantiate those allegations.
I agree. Mm-hmm.
And many of them at the end of the, allow me to finish, Collo, don't interject. You'll still talk after I'm done.
Okay.
At the end of the day, he was not able to bring any single evidence to substantiate his allegations. Unaona, mimi hata kama si agree na wewe Berry, nimepata mahali unachambwa sijui nini, I'll sit there still and wait.
Yes.
Is there anything linking Berry to these allegations? No. Unaona?
Yeah.
So allegations za Collo mingi sana. Like hata kuna time tukaribu tukosane mbaya. Nikasema like, "Collo, wewe ni mtu tu umesoma. Like how can you just bring such allegations na una evidence?" Akakuja kwa live ya Lady Jacqueline with fire, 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 fire. But still we ended the live na Collo akakuja akaibika what he was saying was not even true. Unaona? So I still maintain that fact. Please, ukitaka ku accuse mtu kwa kitu, gather evidence kwanza mzuri, ukuje kama uko confident, then people will even listen to you and people will be able to support you. But mimi having sijui
Okay, Don, have you met physically with Lady J?
no, you'll be surprised, I've never met Lady J physically. Trust me.
Or you've never met?
I've never, I've never, I've never. Hata akikuwa Kenya sijai kusema sijui nampigia tukutane. She can even confirm that. No.
I was trying to look for a link now. That's a link there.
I've never.
Now there's no link. I thought you've met.
No, I've never. Even sijui in fact, there's a friend, there's a very good friend, one of my closest person. I was in Kenya na alikuwa beshte pia Lady Jacqueline, unaelewa?
Yes.
Na she wanted to meet Lady Jacqueline. She wanted to meet Lady Jacqueline. Nikasema, "Ah, no, me I don't want to be in that space. If you wanna go, takupatia direction ya kwenda kumwona, but I don't wanna be in that space." Unaona?
Mm-hmm. Ah, okay.
So I've never met Lady Jacqueline, but we've talked on
Sawa sawa ndugu.
No, let me if
phone on several occasions.
Nani Berry, I have a contrary opinion, okay?
Yes. Yes.
Okay. In other way round, let us say, well, he has testified, he has proclaimed that they were not dating.
Mm-hmm.
Okay, we cannot give him 100% assurance that that is true.
Yes.
But listen, because this guy loves attention, could it be that he was supporting Lady Jacqueline so that he can be upped in those lives where people used to be there back then for purposes of attention and views and so forth and likes and followers?
Yes. Mm-hmm. So it was a clout chase. So he was clout chasing with Lady J.
Yeah, that could be also another reason he played a reverse psychology for Lady Jacqueline to appear as if she was supporting Lady Jacqueline at that moment.
So
Okay, that can also be another factor to consider.
mm-hmm. Yeah. Could have been. Eh? Collo, someone just asked down here, Bay alone.
I was on call. Sijasikia Collo kitu amesema. I was on call. I didn't listen to what he said.
No, he's saying, anasema, chances are probably maybe you are, always supporting Lady J so that you'd be up on all those lives, huh? Okay, because of your contrary opinion and your opinion towards Lady J. So probably it was like you are clout chasing using Lady J, according to Collo, seeking attention using Lady J's name.
Berry, I come from this school of thought. Mi hata sijunge story ya clout chasing is never in my documentary. No, I think me, I reason differently from other people. I did like me nili, and I will still maintain that Lady Jacqueline is a very smart person, and I'm always so proud to like penye amefikia, yeah, penye amefikia kimasomo and stuff.
That I agree 100%. She is very smart.
Like I always admire such people, unaona, and I love interacting with such because you can sit at least munaweza reason vizuri and like how other people reason. So that is what drove me close to Lady Jacqueline. Sijui si ati nataka kutafuta ni clout, sijui nipate viewers, no. Even when she came up with your story ya koti, I've always been supporting. Hata time yenye Cinderella alikuwa paka, I used to fight for Cinderella nikiambia watu, please let us respect the whatever. Let us respect.
Mboka, nifunge. Tuonane baadaye. Take care guys.
Adios. Collo chapa mboka, tutaonana baadaye.
Bye bye guys. Bye.
Ah,
Sawa guys, adios, adios, muchachos.
umemute. Adios.
Haya. Niongee ama nisiongee? Ha? Baby, niongee ama nisiongee? Haya. So guys, tissue ya Kenya unaona venye nimevaa simple. Ha? Sasa kuja kwa guys ni wauzia haraka haraka. So hii tisho nataka kuongea, tulia tu. Hii tisho, okay, ni XL. Tisho zote ni 1000, sawa? Tisho kuna hii white, white nyuma inakaa hivi. Okay? Hiyo ni white. Sawa sawa. Tisho kuna ya red. Okay, ya red mliona kwa video tumevaa red. I think kuna red. Nitavaa lakini video tumevaa red. Mnaona vile zinakaa smart. Sawa sawa, tisho kuna white, red 1000 each. Haraka haraka tuendelee na udaku. Alafu tisho kuna black. I don't think if I have black here. Tisho kuna ya black. Okay, we have the black t-shirt also available. Sawa sawa. Haya, we have the sweaters. This jacket 1500. The jackets are 1500 in black, red and white. Sawa sawa, black, red and white. Shit. For the red it is full red mpaka chini. Sawa sawa. Naweza taka fosha busubu zake. Changieni Lady Jacqueline arudi majuu. Sawa sawa. Yeah. Wewe unachangia mtu 1 million ati mtu ameachwa na bwana. Hatimaye unachangia mtu 1 million because ameachwa na bwana. Wewe mwenyewe you need that 1 million. Ha? Si ukue kama Malisafi. Anaenda kwa matanga anasema nichange unipe quarter ubaki na 3 quarter. Hii na anachanga na anapewa. Ha? Unje mabea. So this hii ni list wenye wanafaa watoke platform. Majusa tumechoka. Number one is Malisafi. Umekuwa irrelevant. As in I don't think there's any need for Malisafi kukaa kwa hii sasa nini. Okay? I don't think there's any need for Malisafi kukaa kwa hii TikTok. Kuna pahali inafika sasa, the best dancer knows when to quit the stage. Guys, kuna mtu anahitaji Malisafi for what?
1, 2, 3.
Huh? Kuna mtu anahitaji Malisafi TikTok?
Jafanye? Because hajawahi kuwa irrelevant. I've never seen a place where Malisafi's presence is recognized. I have never seen a place where Malisafi's presence. Yani hii Malisafi ameingia guys. Wacha tumsikie. Uonge? Sijawahi sikia. Kama si kufungua live akiwa kwa zile vibanda zake za kuweka stick on, zile za kubandika mtu stick on na kutusi maisha za watu. Ha? Wewe mwenyewe sister yako akuko Homa Bay. Apondi, akuko Homa Bay anauza kuma. Mtu ameongelelea. Mtu ameongelelea. Unatusi Jennifer, unatusi Nyakwar, unatusi Collo, unatusi Malisafi, wewe unajua some of us bana. Tukiamua kufungua saloon tunaweza kuja hapa uzime zako. Unajua? Unatuonanga tukiwa wajinga sana. Hata kwa wajinga sana bro. Unatusi watu tu, niliona jana umetusi Nyakwar. Malisafi baya Nyakwar, pombe iko ndani yenye janunuliwa. Akiuza nafungua saloon 5 zako. Pombe yenye kwa baya Nyakwar Janeko yenye bado watu hawajanunua. In other words, inaitwa stock. Stock yenye Nyakwar Janeko inaweza fungua hizo vibanda za Malisafi 10 of them zikiwa zimepangana line hivi. Ha? Wewe unangoja mtu niweke stick on, hii nilifua, hii nilidinywa ikararuka, toa hii ubandike ingine. Bro, saa hizo matel moja ni 10,000. Ha? Saa hizo matel moja ni 10,000. Bado kuna nguvu ya kuaddress Nyakwar. Ha? Saa hizo matel achiel kama ni 10,000. We bado na address Nyakwar Janeko na Jennifer. Jennifer kuna Wines Spirit, Nyakwar the same. Matel moja peke yake ni customer wako mwezi mzima. Matel ni nini? Ama ni Patel. Hiyo pombe inaitwa Patel. Papa T ne isedo kudala. Goch na bwana warum kawuono wacham nyama choma kamoro. Warum Harris kai. Wije maber. Hii ni address Nyakwar Janeko. Hii address hebu sikipia mtoto ngojeni kidogo ya mafadha. Sam come here. Oya. Kwani umeenda wapi? Umote. Haya. Nika ameenda kulala kwa kitanda. Hajakainua miguu juu. Oya? Wewe una address ya Nyakwar Janeko? Pombe moja peke yake. Pombe moja peke yake ya Nyakwar ni client yako ya mwezi mzima. Wewe utaweka stick on mara ngapi ndio ununue Patel, sijui Patel, sijui Jaga Master. Sijui hizo ni pombe, mimi sinywangi pombe. Jaga hizo ni pombe manini ama ni rumors naongea by the way. Sijui sioni mkisema ni pombe ama si pombe. Baga Master ni pombe, sijui Jaga Master sijui nini. Ha? Sijui VVIP, sijui VSO, VSOP. Ha? Mali safi. Utaweka stick on ngapi ndio ununue VSOP? VSOP ni nini? Ha? Utaweka stick on ngapi ndio buy VSOP? Mali safi. Stick to your lane. Stick to your lane. Let every dog bark in his own compound. I've always barked on mine. You are addressing Jennifer. Jennifer tiyo Jennifer nauza kuma Jennifer pia na wewe pia sasa tulia. Ai, wewe utadinywa mpaka siku na wewe pia. Hapo naye Malisafi hata wacha nikusupport. Malisafi ni mapua kubwa. Jennifer naye pia umeenda sana. Wewe unataka kulala na kila mtu. Kwani how desperate are you because of money bana Jennifer? Ai bana. Ah, papa wewe pia tulia kinembe tulia. Ai, ama ni nini unagawa? Ah, Malisafi, ha? Wewe una compete na Jennifer. Jennifer akiuza matel moja, wewe umesuka the whole month. Ha? Jennifer akiuza tu Jaga Master moja, Malisafi ndio anasuka ameweka stick on the whole month. Hizi stick man, hizi ndio hizi zinapatikana hapo kwa makucha. Stakan sijui stick on hizo za nyama. Babe zinaitwa aje?
Unasema.
Yeah, amesema inaitwa venye stick on. Yeah, Malisafi. Jennifer. Jennifer ibu kwanza tulia ai bana. Ai, wewe pia umegawa sana bana. Ai bana. Hata kama ni basari bana. Hata basari pesa yangu mingi hivyo. Ai bana. Ah, Malisafi, ha? Ah.
Jennifer akiuza VSOP moja, hiyo ni pesa yako ya stikoni mwezi mzima. Iwije babe. So mali safi, kila mtu stick to your lane. Enda kwa saloon uongelee vitu za saloon. Ukifungua live uongelee vitu za saloon. Ok inyal yawo live ni wuoyo joma nigi pesa. Nyakwara akiuza ile pombe inaitwa nini? Black Currant, sijui Black Daniels. Akiuza Black Daniels moja, wewe umeweka stick on the whole year. Alafu kwa hapo na address. Jennifer akilala na mtu mmoja wa US amenunua gari. Wewe ukisuka mtu mmoja labda weke token ya su. Na? Unaona lens? Unaona wewe toa kwa kamera bro. Toa kwa kamera kwanza. Hapa hivi ni chai. Kichwa kama ya baba yako. Kaa huko. Na? Uje wewe. Jennifer akilala na mtu mmoja wa US ananunua gari. Wewe ukiweka mtu stick on labda weke tokens. Ha? Nyakwara akiuza Black Daniels moja. Nyakwara Janeko akiuza sijui Black Means, I don't take alcohol. Eh? Nyakwara akiuza Black Daniels moja. Ha? Hiyo pesa yote. Ha? Hiyo pesa yote ya Black Daniels moja ni pesa ya stick on ya the whole month. Mali safi, stick to your lane, man. No, inaitwa Black Daniels, yeah. Stick to your lane. It is high time respect these women. Okay, it is very high time. Tumechoka na wewe kufungua live mapua masafi, umejua sijui chakula ndako mapua ni umechwe bana. Umechwe is a Luo word to say mapua yake imenona. We say umechwe. Ha? Anapanda asubuhi kwa nini? Na gogo zenye imefinya mapua hivi. Ha? Gogo zenye safi anakuwa amefinya mapua hivi. Unapata asubuhi akiwa kwa salon, saa hizo watu wa stick-on wako, stick-on zimeisha. Unapata kwa salon asubuhi. Ana mind message ya watu. Asubuhi kwa saloon. Ana kwa ha? Sasa na alafu umejua ni kama anaongea kama mtu amemeza ulimi. Ulimi yake ni mzito kama ya Don the King. Anakuanga amemeza ulimi. So unampata na hiyo masikio mapua iko hivi. Ha? Alafu ako kwa screen kama Big Daddy. Unajua venye Big Daddy anakaribianga kamera. Ako hivyo. Mali safi, it is high time. Jua biashara yako, ha? Ni pocket change ya watu wengine. Guys, the day you will know that kuna watu wako na pesa, you will never gamble and babe, kujisifu kuna pesa unasema aje?
Mimi siko chai.
Hey, huyo hata ili mimi. You will never gini. Hey. Kwa leo nimeamka aje bana. You will hautawahi jisifu. Sema kwa Kizungu.
Brag.
You will never brag about money. Yes. Huh? You will never brag about money. The day utajua kuna watu wako na pesa. The day utajua kuna watu wako na pesa, you will never brag about money. Mali safi. Kuna mtu hizo salon zako ni pocket change yake anaweza fungua nayo pocket change. Ha? Mtu my guys, M-Pesa balance. Ni tena anatusi. Anatusi Jennifer, lakini Jennifer wewe pia punguza usherati. Ai. Hata kama umalaya iandikwe kwa uso, wewe punguza. Ai bana. Utalala na kila mtu.
Bora jalala na wewe safi tena.
Ai. Utalala kila mtu bana. Kidogo ta, kidogo ta, kidogo ta, kidogo ta, kidogo ta. Ai bana, ah ah. Ah. En koro high time ma. Ai. Ngata ngata okone ngamulori ndege. Hey, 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 hey. Ha? Hadi mtu umesuka kwa ndege. Umetoka US. Ai bana. Ai ai ai. Hata kama kunanyesha aje itakukujia. Ha? Hata kama it is raining, okay? Even if it is raining heavy, my friend, bana itakukujia airport bana. Ah, it is so much bana. It is so much. Sawa sawa. It is so much. Anyway, Sabrina. Umejua guys, mimi naongea nikiwa Kayole Nyamadhila na address watu wa Kileleshwa, Kilimani, Kilimambogo, Kariakoo, Kariadudu, Soweto wote na address. Ndio amejaa mimi. Nako babe, ati imejaa. Sijui anakuona uko live ingine hapo. Amejaa wapi? Ha? Sabrina. Tulikuwa tumekuacha kwa interview kama mtu amekuja aka over kuget crash ndio? Ame get crash interview yako. Kuna mtu alikuja aka get crash interview. Toa socks, toa socks, toa socks. Ni baridi. Good job. Kuna Mungu kama za mama yako. Mtu alikuja aka get crash interview yako, anaitwa Anabenta. Haukuongea. Sasa I was wondering, ulikuwa live jana ukisema nini? By the way. What was Ginini? What was Sabrina trying to explain yesterday? Mbona haku explain kwa Obi na Sue?
Nilikuwa nafanya machua.
Ha? Alikuwa ajifanya machua kwa Sue. Nilipata live amekumbia. Luka. Haya, napenda sahi. So umesema uko wapi sahi? Umelipa? Oh, zote mpaka ya mama. Uko? Roy Family. Haya. Sawa. Hey, was mtu wa gari necessary? Sawa. Sawa, sawa. Haya. Ha? Guys, Kenyan jezi. Kama hujaona jezi kwa Kulusha, we pia ni mmemang'aa. Ha? Alafu naona Sabrina ana live. Yeah, sijui si mimi nilikuwa nyonya mboro juu mdomo yangu inanuka vizuri. Alikataa nyonya mboro juu mdomo yako inanuka vizuri. Makatanga. Sabrina ango chini. Nilikuambia ingia live, piga boka yako na unyamaze. The more unaongea the more utakuwa irrelevant kwa hii TikTok, Sabrina. Sabrina na kichwa kama yangu. Msichana mwenye kichwa kubwa nisikize vizuri sana. Nilikuwa live yako jana, tena umeanza stories za Anabenta. Wewe ungeongea kwa Obi na so na unyamaze. That is how class comes in. Class inakujanga, unaongea alafu unanyamaza once and for all. Jana kwa live, da da da, mimi nililamba, yeye hakulamba. Wewe ni umbwa, hizo ni unasema. Competition iko pale kulamba mboro.
Nako na boyfriend, haja move on.
Ha? Wewe lakini by the way kale kachale ka Sabrina, kale cha ni mfu ama ni mtu? Kalcha, wewe unaacha demu yako anaanza kusema nilinyonya mboro ya huyu jamaa aje. Wewe ni mtu unafaa upigwe matako ngumi. Kalcha ako hapo amekaa, demu yake anasema nilinyonya Samir mboro. Nilinyonya anabeta ndiye yako nyonya. Wewe ni mjinga bana. And by the way, ama wana to our date. Ndio? Our date. Juu, tuseme tu kweli guys. Tuseme tu kweli. Not unless Culture na King Master wako same WhatsApp group. Wali seek refuge. Nifaa nipeleke nguo ingine hapa. Wali seek refuge. Si ndio guys, mimi ni mwanabiashara so msijali kama ninaongea nini. Unajua lazima watu wavae nguo. Wewe uko hapa na hujaoda nguo, unaisaidia nini umbwa hii? Ha? Uko hapa na hujaoda nguo. Siri niongee na umeoda nguo. Uko wapi? Uko? Uko wapi? Uko wapi? Hebu kuja kwa nyumba saa hii haraka. Kuja home saa hii saa hii. Wewe umbwa, kuja kwa nyumba saa hii saa hii, Safaricom gani? Ah bana. Like guys, watu watupe lines za Airtel bana. We are living in a developing 21st century. Tupa line ya Airtel. Hey? Line ya Airtel wache masoso za usago. Ako flash nayo alafu nini? Ha? Ati napata Sabrina ako live. Sati mimi nilinyonya mboro na chali yako wako hapo. Ha?
Sabrina ako live ati mimi nilinyonya mboro. Mi wewe ndio hukunyonya, wewe ni mjinga. Sabrina, hii maisha ikifika umesha move on. Wachana na previous bana.
That shows mama was
Na unapata kale kakalija. Kakalija, kale kalija ule mwenye anakaa pia amechanganyikiwa. Ah, ba. Unaingia hivyo na mtoto wako hapo aski. Sasa mimi napigia MCA kufanya nini? Ah bana, hata niita party, wacha niweke flight mode bana. Napigia MCA kufanya nini sasa? Ina veja jana nilimdanganya. Ah, ya masita. Haya, sawa guys. Huh? So my ndio language mbele ya mtoto. Don King hakuna mtoto ulizalisha hapa. Sawa. Umbwa hii. Huyo hata jui jina yake, atajua mboro wapi umbwa hii. Ha? Tumbo tupo super mzima. Ha? Enda gym, enda gym. Go to the gym. Yes, high five bana. Good job, Johnny Johnny.
Yeah, Baba.
Eating sugar, telling lies.
Yeah, Baba. Yeah, Baba.
Open your mouth. Wow. Yeah. Johnny Johnny. Ha? Unasikia hizo? Lakini do tunakuwa marafiki ni lazima nikuchokoze. That is obvious. Hebu panda hapa. That is part and parcel of obvious. Wewe ni flower girl wangu, siwezi kuacha mazi. Hmm? Don. Lazima nikuchokoze bana.
Unajua wewe unataka mangumi.
Niambie.
Umejua sahi niko gym napata extra energy. Sasa nikikupata mkono wangu moja na kubonda nayo.
Bye. Fungua kamera. Fungua kamera.
No, sahi niko baadhi uliniambia sijui naekwa unasikia sijui ulisema naekwa na mama. Sasa uko na evidence sijui uko na namba ya mumama ama sijui nini.
Explain. Hizo ni chai. Usiji explain. Don, usiji explain. Hizo zinakuanga chai za TikTok. You don't have to explain yourself.
Yeah.
Yeah, TikTok you don't dictate the weapon your opponent is drinking.
Nimeambiwa sijui mumama sijui nini.
Right.
Mpaka umejua nimeunda nimeka mise na nimeka vijana wangu kwa ground wakutafute.
Ah, wanaweza nipata Kayole Nyamavila, ukifika hapo stage ulize Collins Omondi, namba iko kwa bio, wanipigie.
Oh.
Yeah.
Unaishi Nyamavila Apartments.
Yeah, niko hapo Nyamavila, wakifika tu hapo ulize Collins Omondi bye. Say no more. Na uko wapi? Leo huko kwa gari? Hmm? Mnasemaga niko na kichwa kubwa, mbona kichwa ya huyu?
Niko kwa farm.
Mnasemaga niko na kichwa kubwa.
Niko kwa farm, niko
Sijakataa. Hmm?
Ah no, mi kichwa changu ni kubwa. All my kids. Hata mi my late mama alikuwa ananiita Wiyeduong.
Oh, you have a late mom. Sorry man, sorry for that.
Madhangu alikuwa ananiita Wiyeduong.
Eh, hata mimi naitwa Widu. Wewe endelee na chai.
Nitakupigia.
Ah, na nasalimia Don kwanza ndio niendelee. Amekuja kunisalimia. Kwani hivi kidogo.
Mambo Don. Nani amehang?
Ah, mama amemdrop. Unajua ukizoea mama sana unasukwanga tu, unapigwa simu.
Eh, surely.
Suka hapo. Umenasuka. Suka.
Babe, lakini unakuanga mbaya.
Aya, uko aya aya aya, suka suka suka. Umama wanakuanga hivyo.
Wewe ni fake friend.
Amepata oda ya kusuka. To Excel bana. Nataka oh, white Excel. Ndio hii hapa. White Excel.
Leo mako hii.
Guys, gojeni nipeane nguo iende ndio niwapee udaku. Mimi leo sispare mtu.
Unaona vile sisi tunachabana tunapendana na Don. Sasa mtoto wangu ameweka mouse yangu na box yangu kwa parcel za US.
Nimependana wapi ushamchapa wewe?
Unataka ziende US hapo kwa wima tu. Nataka kuro, hebu leta nini? Leta kalamu. Kidogo guys, kidogo hii parcel iende. Kuruka hii. Alafu to Excel jacket black. Joni Joni. Joni Joni. Yes papa. Guys, tulieni dakika moja tu, msikuwe na haraka juu hata nyinyi watu 1000 hapa na mni promote. Sasa ni ujinga. Mnafanya nini hapa? Ha? Maubwa. Mko hapa na mlipo kuna mtu anaoda nguo. Mnataka chai, taka taka. Mkae hapa mwa muende. Ala. Black jacket to Excel.
Unapanga nini lakini?
Sawa, wanafanya nini hapa?
Wewe umefungua live wafanye.
Ha? Guys, t-shirt za Kenya ni 1500, okay? T-shirt ya Kenya ni 1500. Jacket ya Kenya kama hii jacket hii ni ya Brazil, lakini jacket ya Kenya ni 1500. Hata hebu leta zile zangu nivae by the way.
Wewe
Ah ya. Leta hizo zangu nivae.
Happy
Nipe sasa mimi navaa Brazil saa ngapi?
Mommy.
Nipe hiyo nivae. Ngojeni muone venye navaa, sawa?
Mommy.
mami.
Nataka black jacket to Excel.
Mommy.
Usiniambie iko hapa.
Yum.
Black jacket to Excel.
One tricky one.
Ngojeni kidogo, we will promote you. Tunashukuru guys. So mtulie tu kidogo. Umejua ni heri hata manze kushughulikia biashara kuliko chai. Chai na serve na watu 1000 bila hata rose moja. So mkipenda pia muende, kwani ni lazima mkae hapa maumbwa? Ha? Lazima mkae hapa. Ha? Lazima mkae hapa. Mnakaa hapa watu 1000 bila hata rose moja. Alafu mnangetia mdomo ni tupe chai. Enda kunywa chai kwa hoteli.
Mao kwa hiyo live unamtusi.
Mnakaa hapa mnafanya nini hapa? Ha? Kuna mtu amesema koloni Paris ninunue nguo. Ha? Kazi ni chai tu, udaku. Udaku. Shenzi.
Go back. No.
Bwana. Kwani hii black niliweka wapi? Shit. Ni Joni Joni. Eating sugar. Leta simu yangu mama. Hizi parcel sasa nafaa nizipeleke guys. Hizi parcel ni mingi bana. Hizi parcel sasa zinafaa ziende zicreate space hapa. Hizi zinafaa printing. Hizi zinapelekwa kuprintiwa, hizi ni kuprintiwa. Hayo usianguke kijana. Sina pesa hospitali. Root page tulieni. Tulieni kwanza. Tulieni kwanza. Tulieni kwanza guys, this is serious. Hiyo nguo yangu iko wapi umenipea nivae? Si ndio hii hapa? Na unafaa kuja hizi manguo mama. Kwani natafuta size gani nisipate? Niseme nini? Niseme sina bahati. Kama mambo hajanyoka. Nimemtafuta sipati. Ngojeni kidogo bwana.
So much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.